Kwa hiyo oxidative stress ni ile hali mwili wako kuwa katika msongo wa sumu zinazoitwa free radicals.
Radicals.
Free radicals kwa kitaalam au kwa kizungu tunasema ni reactive oxygen species. Maana yake ni kwamba ni mabaki ya oxygen yenye tabia ya kuumiza mwili na kuvimbisha mwili. Kuumiza mwili na kuvimbisha mwili. Nikichukua simu yangu hii nikakupiga kwenye paji la uso wako, pata vimba.
Ndio.
Sisi tunaelewa?
Ndio.
Panapovimba, kuvimba kwa mwili pale unapoumizwa na kitu ni defensive mechanism ya mwili. Yaani mwili unajihami, unataka unajiuliza nini kilichoumiza hapa.
Kilichoingia.
Kwa hiyo unapovimba ni kinga ya mwili inajaribu kuzuia kama kuna kitu kibaya kimetokea pale kibaki pale pale,
Pale pale.
Kisisambae.
kisisambae.
Aha.
Kwa hiyo kuvimba sio vibaya. Kuvimba ni mwitikio wa kinga ya mwili kuzuia kitu fulani. Ndio maana hata mtu anapopata jipu anavimba.
Ndio.
Unapovimba ni mwili unajaribu kulocalize, kuzuia kama kuna bakteria, kama kuna nini, vikomee pale pale, visisambae kwenye mwili.
Sehemu nyingine.
Visisambae kwenye mwili wako. Kwa hiyo kumbe unapoumizwa na kitu ni kawaida kinga ya mwili inatakiwa ireact kwa mwili kuvimba. Sasa kule kuvimba, ukipigwa na kitu hapa kwenye paji la uso wako au uking'atwa na nyuki, umeelewa?
Ndio.
Kuvimba kule tunaita ni acute inflammation. Maana yake ni kwamba hali hiyo itaisha ndani ya wiki, itaisha. Umeelewa? Kuvimba kwa namna nyingine ambako nazungumzia ni sawa na mtu akipata malaria.
Ndio.
Akipata malaria homa inakuwa kali. Maana yake kwamba wale Plasmodium falciparum, vivax, malariae wanaosababisha malaria wanajeruhi mwili, mwili unavimba, joto linapanda, mwili unauma kila sehemu unaposhika. Hiyo tafsiri ya kwamba mwili umeumizwa, mwili umereact kwa
React.
Umereact.
kuvimba.